John Matias anasema boss, vipi kuhusu ADEBAYOR? Shusha mashine boss. Sina shaka ulimuona huyu ADEBAYOR rais kwenye mechi yetu dhidi ya ASEC, dhidi ya US Gendarmerie. Ni mmoja wa wachezaji ambao aliwavutia watu wengi kweli kweli kwa uwezo wake, kwa ubora wake. Una chochote cha kusema? Mashabiki wa Simba wamekuwa na kiu ya kutaka kusikia chochote kuhusiana na mwamba huyu.
Ndio, ni muhimu. Kwa nini mimi mwenyekiti wa bodi alinipigia simu na of course wote tumemwona ni mchezaji mzuri, lakini yeye mwenyewe pia ana hamu kubwa sana kuja kucheza Simba. Kwa hivyo mwenyekiti wa bodi pamoja na kamati ya usajili Kasim wameshaanza kuongea naye, na kama makubaliano yatafanyika basi Mungu atujalie kwamba anaweza kucheza kwa ajili yetu msimu ujao.
Na shaka mmesikia mashabiki wa Simba, maana presha ilivyo kubwa, ADEBAYOR ADEBAYOR, na haya ndiyo majibu kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba. Ni mchezaji mzuri na mchezaji mzuri anastahili kuchezea Simba Sports Club. Maswali ambayo yamejirudia sana hapa ni takriban matatu. Swali la MOSES PHIRI limeulizwa sana sana sana. Rais, utakuwa na chochote cha kusema kuhusiana na MOSES PHIRI? Mashabiki wa Simba wanataka kufahamu. Kwenye dirisha dogo la usajili alitajwa sana, lakini wakaona kimya. Wana kiu ya kutaka kusikia kuhusiana na mwamba huyu ambaye ni mwamba wa ufungaji mabao.
Unajua ukweli kwamba unajua mambo ya usajili lazima lifanywe kwa akili kubwa, lakini pia kwa siri kubwa. Kwa hivyo tu naomba tu ni kuamini kwamba unajua kwenye usajili pia makosa yanatokea, lakini pia mara nyingine unafanyikiwa na sio sisi. Najua timu kubwa za Ulaya za dunia, juzi mmeona kwamba nani PSG na Neymar na nani Messi wamefungwa goli 3 na inatokea mambo hayo yanatokea, lakini kwamba sisi kwenye miaka hii minne tumejifunza mengi mengi sana na tunaendelea kujifunza. Kwa hivyo naomba mtuamini kwamba hao wachezaji wote ambao mnaongelea wanafuatiliwa kwa karibu sana na muda ukifika basi tutawaambia kwamba je, tumefanikiwa na wapi tumefanikiwa au lini tutafanikiwa.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.